Karibu Uhondo Online TV. Mimi ni Omari Hassani, mzee wa Dimbani. Moja ya taarifa ambayo imeendelea kuchukua taswira kubwa kwa mashabiki wa soka hususan wa klabu Dar es Salaam Young Africa ni kuhusiana na mwenendo ambao unaonekana si wa kuridhisha ndani ya kikosi hiko na kocha Cedric Kaze kuendelea kutupiwa lawama juu ya mwendelezo ambao unaonekana hauko sawasawa wa Yanga. Yanga mchezo uliopita walicheza dhidi Ken Gold wakiibuka na ushindi wa bao 1-0, mchezo ambao ulionekana kwamba Yanga walikuwa wanastahili kupata mabao mengi, lakini kutokana na ubora wa Ken Gold uliweza kusababisha Yanga kuibuka na ushindi huo finyu wa bao 1-0, bao la Fiston Abdulrazak likiwekwa kimiani kwa mkwaju wa penalty. Kufuatia matokeo hayo, mashabiki wengi kwelikweli wamekuwa wakizungumza kwamba hawana imani labda na kocha Cedric Kaze kutokana na namna ambavyo timu inacheza. Na kocha Cedric Kaze tangu awe Yanga katika ligi kuu soka Tanzania bara ameshuka dimbani mara 16, akishinda michezo 10 na akitoa sare 6, sare dhidi ya Simba, dhidi ya Prisons, dhidi ya Mbeya City, dhidi ya Namungo, dhidi ya Gwambina na dhidi ya Kagera Sugar. Lakini michezo 10 aliyoshinda ni dhidi ya Azam, Biashara United, KMC, DFC, Ihefu, Mwadui, Polisi Tanzania, JKT Tanzania, Mtibwa Sugar sambamba na Ruvu Shooting. Lakini Yanga mpaka hivi sasa wamecheza jumla ya michezo 21 wakishinda michezo 14 na wakitoka sare michezo 7. Ikumbuke michezo mitano ya kwanza ambayo ilihusisha dhidi ya Tanzania Prisons walioenda sare ya 1-1 na dhidi ya Mbeya City, kadhalika dhidi ya Mtibwa, dhidi ya Kagera, lakini pia dhidi ya Coastal Union. Kocha alikuwa ni Zlatko ambaye yeye kwa wakati wake alishinda michezo takriban 4 na kuenda sare 1 dhidi ya Tanzania Prisons. Lakini kocha Cedric Kaze ameweza kuiongoza Yanga katika kombe la Mapinduzi akiweza kucheza michezo 4, akishinda michezo mitatu dhidi ya Namungo hatua ya makundi, dhidi ya Azam katika hatua ya nusu fainali kwa mikwaju ya penalty, lakini akashinda na mchezo wa fainali dhidi ya Simba kwa mikwaju ya penalty na alienda sare mchezo wa hatua ya makundi dhidi ya Mlandege. Yanga mchezo unaofuata utakuwa ni wa ligi kuu soka Tanzania bara, watacheza dhidi ya Coastal Union, na mara baada ya kufuzu katika hatua inayofuata kwa maana hatua ya 16 bora katika mashindano ya FA, wataenda kukutana na Tanzania Prisons, Yanga wakiwa ni wageni katika mchezo huu. Kwa ujumla, kocha Cedric Kaze kikosi chake kinakumbwa na shida katika eneo la ushambuliaji. Unaweza ukarejea mchezo dhidi ya Ken Golding, Yanga walifika golini kwa Ken Golding wakaweza kushambulia mashuti ambayo yaliweza kulenga lango, alikuwa ni mashuti takriban 8, lakini shuti moja tu ambalo liweza kuingia kimiani. Lakini ukirejea unaona Yanga walipata kona karibu 16 ambazo zilikuwa zina nafasi ya kuweza kubadilisha na kuwa nafasi za mabao, na ukiangalia namna ambavyo walikuwa wanashambulia walikuwa na nafasi ya kupata mabao mengi. Kwa hiyo kocha Cedric Kaze mpaka hivi sasa unaona kikosi chake kinakabiliwa na shida kubwa ambayo ni ya eneo la ushambuliaji. Eneo lake la ushambuliaji bado lipo katika kiwango hafifu sana cha kufunga, na katika mchezo wa mpira ili uweze kupata matokeo maana yake lazima ufunge. Kama utashindwa kufunga na wewe kama utashindwa kufunga, maana yake mchezo utaisha pasi na kuwa na matokeo ya ushindi kwa mtu yoyote. Kwa hiyo kinachomkwamisha zaidi kocha Cedric Kaze ni namna ambavyo timu yake inacheza, hususan kwa namna ambavyo inakuwa inashambulia. Na mashabiki wa Yanga wameonekana kuwa na presha kubwa sana kwa maana ya kuhitaji matokeo ya haraka, lakini kitu cha msingi ambacho tunatakiwa kukijua, kocha Cedric Kaze amekuja akikuta timu tayari imeshasajiliwa na tayari ipo kwenye mashindano, kwa sababu kocha Cedric Kaze anakuja anakuta timu ina michezo takriban mitano ya ligi kuu ambayo ilikuwa iko chini ya kocha Zlatko. Yeye ameichukua timu pale na akaanza kuitengeneza kupitia michezo hiyo hiyo ya ligi kuu, na ni michezo ambayo iliendelea kumtengeneza taratibu taratibu. Na ukiangalia timu hakuna wachezaji ambao labda yeye aliomba wasajiliwe zaidi ya katika ile dirisha dogo. Mtu kama Fiston Abdulrazak amesajiliwa yeye akiwa kama kocha, lakini sambamba na Dickson Job, lakini wengine wote amewakuta kwenye timu. Kwa hiyo bado hajapata nafasi ya kutengeneza timu, na Yanga wanatakiwa kujua kwamba timu kwa sasa inatengenezwa, bado hawajafikia kuwa kwenye daraja kubwa la ushindani kwa kukaa kwenye mwendelezo tofauti labda na Simba. Simba wameitengeneza timu yao kwa muda mrefu sana, wameanza kujitafuta tangu msimu wa 2016-17, tangu pale walipopata timu wakaendelea kufanya maboresho, lakini kwa sasa Yanga bado ndo wanaanza kuitengeneza timu, na wakifanikiwa kuiweka sawa yataanza kufanyika maboresho madogo madogo. Kwa kocha Cedric Kaze Ana jukumu la kuendelea kuwafundisha vijana wake, kwa maana wawe na umakini mkubwa wanapofika katika eneo la mwisho ili kuweza kutengeneza nafasi nyingi za mabao na kuweza kuzibadilisha kuwa magoli, na utulivu mkubwa unatakiwa, kwa sababu ukirejea mchezo dhidi ya Ken Golding unaona kuna nafasi zilikuwa zinapatikana ambazo zilikuwa na uwezo wa kusababisha timu iweze kupata matokeo mazuri, lakini ikawa tofauti. Kuna msukumo mkubwa sana kutoka kwa mashabiki, kutoka katika maeneo mbalimbali ambayo labda anafikiri kocha Cedric Kaze kazi labda imemshinda ama tofauti na hilo, kwa maana labda anastahili hata kufukuzwa, lakini kwa namna ambavyo timu ameikuta na mpaka sasa hivi timu ilivyo, kocha Cedric Kaze amejitahidi kwa kiasi kikubwa sana kucheza michezo 16, kushinda michezo 10 na kutoka sare michezo 6, si kitu kidogo. Katika michezo hiyo 6 unakuja kuangalia amedondosha takriban alama 12. Kwa alama 12, kudondosha alama 12 katika michezo 16 si kwamba ni changamoto kubwa sana ambayo ameweza kukutana nayo. Kitu cha msingi, Yanga wajipange vizuri kuelekea mchezo wao dhidi ya Coastal Union na waweze kuwa na mwendelezo mzuri, lakini pia wanaenda kucheza na Coastal Union ambayo imetoka jijini Dodoma hapa, wakipoteza hapa Dodoma dhidi ya JKT Tanzania, lakini kadhalika walipoteza dhidi ya DFC. Kwa hiyo Yanga anataka kujitathmini na kurejea mchezo wao mwisho kucheza Mkwakwani, kucheza dhidi ya Azam na waliibuka na ushindi wa mabao 2-1. Kwa bado wana uwezo mzuri wa kutumia uwanja wao wa nyumbani, lakini ukirejea pia Yanga mara kadhaa wakifika katika dimba la Mkwakwani wanakuwa hawana matokeo mazuri. Kwa hiyo ni namna timu zote zitakavyojipanga chini ya kocha Mgunda, kwa maana Coastal Union, lakini pia Yanga chini ya kocha Cedric Kaze. Mimi ni Omari Hassani, mzee wa Dimbani, endelea kusalia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali ambazo tutakufikishia.